الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. A'adhana Allahu minan nar. Tuanze kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Zimetupitia siku za kutosha ndugu zangu Waislamu, kutokana na sababu zisizoziwilika tulikuwa tuna darsa. Kwanza msafara wa kuelekea kwenye kongamano letu ambalo lilifanyika Tanzania sehemu ya Tanga. Kisha tuliporudi kidogo ikawa afya haiko sawasawa, lakini tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, leo Allah ameturudisha uwanjani ili tuendelee na programu yetu. Lakini kama mlivyozoea, pakitokea dharura yoyote huwa tuendelee moja kwa moja na darsa la tafsiri, lakini tunaweka kwanza lingine darsa katikati ili kuwapa ujumbe na wale ambao labda wako sehemu za mbali hawajajua kwamba tumerudi uwanjani wafahamu hilo. Halafu wataporudi wiki ijayo, salatu barakatu, wiki ijayo kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala ndio taendelea na darasa letu la tafsir al-mukhtasaru fi tafsiri al-Qur'ani al-Karim. Nitapenda leo ndugu zangu tuanze na hadithi ya Abdullah ya kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake alisema, inna fil jannati ghurafun. Sikiliza vizuri ya maneno ndugu yangu Muislamu, min sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika ndani ya pepo kuna maghorofa, kuna maetaje. Wakati mwingine hadithi mfano wa hizi ndugu zangu Waislamu zinapozungumzwa mbele ya Waislamu hapawagi ule msisimko, hapawagi ile shauku, ile jazba ya kile ambacho mtu anakisikia kwamba kikampa mshtuko fulani. Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa leo sisi tunashtuliwa na vitu ambavyo ni madii, vitu vya kidunia, vitu ambavyo tunaonyesha tunaona kwa macho, vitu ambavyo tunashika, vitu ambavyo ni cash. Ndiye maana anaweza akazungumzwa au zikazungumzwa sifa za mwanamke mbele ya wanaume, natumia lugha ya adabu, watu wakageuka, hawajamuona mwanamke, lakini kumsikia tu mwili unabadilika.
Lugha yangu inaeleweka? Kumsikia tu, lakini unaweza ukazungumzia habari za mahurul ain, watu hawashtuki. Kuna nini ndugu zangu? Ndiye maana yaqeen ya mambo ya akhera inahitajika, waja wa Allah. Yaqini ikipatikana ndio huyo msisimko utakuja. Rasul sallallahu alayhi wasallam anazungumza kwamba ndani ya pepo kuna maghorofa, kuna maetaje. Leo nenda huko mahakamani utakuta kesi zimejaa, ati watu waliodhulumiana masantimetre kidogo za ameisogea, ameingia kwangu, amefanya nini, watu wanashtakiana, kesi zinakuwa kesi, wengine hata kuuana wanauana. Maisha ya kidunia. Rasul anatuambia akiwa katika pepo, ndugu zangu, ghuraf, kuna maghorofa, kuna mahitaji watukufu wa Islam. Akatoa sifa za nyumba za huko, yura batinuha min dhahiriha, hizo nyumba kwa mwenye nayo sasa huonekana undani wake unapokuwa uko nje. Yani mwenye nayo hata akiwa nje anaona ndani. Wa dhahiruha min batiniha, kadhalika akiwa ndani, yani nyumba hizo zinaonekana ukiwa ndani unaona nje, undani wake, nje wake unaonekana ukiwa ndani. Hebu fikiria hiyo nyumba ni aina gani? Yani wewe mwenye nayo ukienda, hata umeenda kutembea, ukitizama kwa nje, ukitoka ndani ya nyumba ukitizama ndani unapaona, na ukiwa ndani ukitizama nje unapaona. Rasul sallallahu alaihi wasallam akatupa sifa ya nyumba ambayo duniani hakuna. Ongo kweli? Hakuna. Sikiliza sasa wenzetu maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwao akhera walikuwa na yaqini ya 100%. Faqala Abu Malik al-Ash'ari, Abu Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, pale pale akamuuliza mjumbe wa Allah, liman hiya ya Rasulallah, twambie we mjumbe wa Allah, hizo ghorofa ni za wakina nani? Wana shauku, ana hamu asikie ni sifa gani zitakazotajwa ili apambane asifike na sifa hizo na yeye ajipatie hizo nyumba. Yaqin. Liman hiya ya Rasulallah, ni za kina nani hizo nyumba? Qala sallallahu alayhi wasallam, Rasul akatoa sifa tatu. Katika hizo sifa tatu leo sisi tutazungumzia moja. Yani tatizo ambalo kidogo nilikuwa nalo kuhusu sauti, hata kwenye kongamano huko ilikuwa kidogo shida yani. Allah tunamwomba atuwekee wepesi. Naam, Rasul akatoa sifa ya kwanza akasema hizo nyumba, hizo ghorofa, sifa ya kwanza, kundi la kwanza, liman ataba alkalam, kwa wale ambao watakaokuwa na maneno mazuri, wakizungumza na wengine lugha yao ni lugha nzuri, maneno matamu, maneno malaini. Kundi la kwanza. Kundi la pili, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wa at'ama ta'am, wakalishiza chakula, wenye kulishiza chakula. Na kundi la tatu Mtume akasema, na ndio tunakusudia, wabata qaiman wannasu niyam, ni yule ambaye amelala usiku mzima, yuko wima kwenye visimamo vya usiku, wannasu niyam, pindi watu wamefanyaje?
Wamelala. Ndo kisomo chetu cha leo hicho, ndugu zangu Waislamu. Qiyamul layl, mna siri gani ndugu zangu Waislamu? Qala Sulaimanu Ad-Darani, mmoja katika salafuna salih, Sulaimanu Ad-Darani anatuambia kwamba anil laili alladhi kana yantadhiruhu bishauq, anazungumzia kuhusu usiku ambao yeye katika maisha yake na wa mfano wake walikuwa wanausubiri usiku kwa hamu. Yani usiku wenzetu walikuwa wanausubiria kama vile baba harusi anamsubiria mama harusi, ndio sura ambayo walikuwa wanasubiria usiku. Sasa anasema ahlul laili fi lailihim, hao watu wa visimamo vya usiku wakati wa usiku wao, usiku unapokuwa umeshaingia, min aladhu min ahli lahwi fi lahwihim, usiku unapoingia watu wa visimamo vya usiku, aladhu, wanakuwa na raha na utamu na starehe na ambiance zaidi kuliko wale wenye kukesha usiku katika mambo yao ya maasi. Watu wanakeshaga usiku, wanashangilia mpira, kelele unasikia mji mzima unatikisika, au sio jamani? Mji mzima unasikia kishindo, wengine wako kwenye mziki wanacheza, wanaruka. Anakwambia huyu mmoja katika salafuna saleh, watu wa visimamo vya usiku, ambiance yenye wanakuaga nayo tofauti na raha ambayo wanakuaga nayo hao watu. Halafu ona jambo la maajabu, Allahu akbar! Watu wa usiku wenye visimamo vyao wanakuaga na raha, na hali ya kuwa usiku kwao ni muda wa machozi. Na watu wenye maasi wanaonekanaga kwamba wako katika raha na starehe, hali ya kuwa ndani ya nafsi zao wana huzuni. Sikiliza vizuri haya maneno, Allah tufahamishe ndugu zangu. Hii ni ile sura ya uinje tu na hamna uhakika ndani yake. Lakini watu wa visimamo vya usiku kwenye qiyamu layl inda almunaja, wakati wanazungumza na Allah, macho yao yanadondoa machozi, rohoni mwao ndugu zangu ni nuru tupu, ni raha juu ya raha, tena raha ambayo ni mustamira, yenye kuendelea. Ndugu zangu Waislamu, huyu Sulaiman Ad-Darani alivyomaliza kusema maneno akasema lingine neno hata mimi mwenyewe limeliumbisha, hebu lisikilize. Akasema walaula lail, na laiti isingekuwa fursa ya mtu kuamka usiku, ma ahbabtu albaqaa fi dunya, nisingependa mimi kubaki duniani. Kama isingekuwa fursa ambayo tunaipata ya kuamka usiku tuzungumze na Allah, mimi nisingependa kubaki duniani. Lakini maadama bado ningali na hii fursa ya kuamka usiku na nongona na Mola wangu Allah, ndiye inanipa shauku na tamaa ya kubaki dunia. Na sisi tunapenda tubaki duniani kwa ajili ya mambo ya kidunia. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Salahuddin al-Ayubi rahimahullah, katika salafuna saleh, yule mwenye alifunguaga Baitul Maqdis akairejesha katika himaya ya Kiislamu ambayo leo imerudi tena kule. Alikuwaga anafanyaje ndugu zangu? Kila siku usiku Salahuddin kawaida yake kana yatafaqadu rijalahu billail, jeshi lake alikuwa analichunguza usiku, wapiganaji wake makomando anawachunguza usiku. Anawachunguzaje? Fa in wajadahum yaqumuna al-laila, Akifika sehemu katika nyumba pana kamanda, pana komando anaishi ndani yake, usiku wa manane akasikia yuko Qur'ani na nguruma, yuko ameamka, yuko anasali usiku. Yaqul, alikuwa anajambia ndani ya moyo, min huna yaati nasr, kutokea katika hii nyumba nusra ya Allah itapatikana. Watu wa visimamo vya usiku, watu wa visimamo vya usiku. Wa in wajadahum naimina, na akiipitia nyumba anaizunguka anaizunguka, anasikia kimya, watu wanakoroma. Qala, anasema min huna yataakharu nasr, kupitia nyumba kama vile hizi ndiye nusra ya Allah inachelewa, inakawia kuja. Fama baluna nahnu, mnasemaje zama zetu ndugu zangu Waislamu? Balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ni shahidi kwa nafsi yake. Wenye kuamka usiku wangapi zama zetu? Wangapi ndugu zangu Waislamu? Wangapi? Wasadaqa alqail, alisema kweli aliyesema daqaiqu llaili ghaliya. Wallahi, dakika chache za mtu kuamka usiku zina valer, zina thamani ya hali ya juu katika maisha yako ya dunia kadhalika na akhera. Ghalia thamina, zina thamani ya hali ya juu. Na ndiye maana sheitani anapigana kufa na kupona. Yani mtu akianguka kitandani maiti. Fala turkhisuha bildaha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, aliweka wazi mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu lake, anna qiyama llaili sharaful mu'min, kwamba kisimamo cha usiku ndo valer, ndo sharaf, ndo daraja, ndo heshima ya mwaminifu kuamka usiku. Jitizame ndugu yangu Muislamu, fahuwa ithbatu hubbihi lillahi lahu wa imanihi bihi, na anamthibitishia Allah imani yake. Kwa ajili yako Allah nimeamka, kwa ajili yako. Leo sisi ni vigumu ndugu zangu kupata nusra. Watu wanasema mengi sana, mengi sana, hamna. Umma uko vibaya, mbali kabisa na mwenendo aliokuwa nao wenzetu waliotangulia, bali dunia ndio imejaa ndani ya mioyo yetu, akhera ikawa imeshaondoka. Qala alayhi salam, hadithi nakusomeni amepokea Imamu Bukhari kutoka kwa sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Sakhri Dausi, Abu Huraira radhiyallahu anhu. Nifuate kwa makini usikilize, afu uzungumze na nafsi yako Muislamu, uongee na roho yako. Rasul anasema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laila ila samai dunya. Allahu akbar, kwamba Mola wetu yanzilu rabbuna nuzula yaliqu bijalalihi wa kamalihi, Mola wetu mlezi kila siku usiku huteremka kwenye mbingu ya dunia, anateremka sawa na daraja yake na heshima yake na uwezo wake. Usendi mbali Muislamu ukaanza kuingia mkundi la watu wa bid'a wa kutaka kuuliza anateremkaje. Hawajauliza hivyo wasalafu saleh. Walitosheka, walitosheka. Ukimwona mwenye anauliza huyo mtu wa bid'a. Naam, Mola wetu kila siku anateremka. Kuteremka kwenye kuna kwenda sambamba na daraja yake na uwezo wake. Sikiliza, hina yabqa thuluthul laili, pindi unabakia ule wa thuluthi ya mwisho, al-akhir, ile ya mwisho, sehemu ya kwanza, sehemu ya katikati, ile sehemu ya mwisho.
Masaa 9, saa 10 hukuteremka huku. Allah anateremka kwenye mbingu ya dunia. Wallahi ndugu zangu Waislamu, yaqul, Allah anasema, man yad'uni fa astajiba la, nani aniombe kuna dua zake, aniombe, niko tayari, nitapokea dua zake, nitamjibu. Wa man yasaluni fa u'tiyah, nani mwenye matatizo, mwenye shida, anaambia nimtekelezee shida zake. Man yastaghfiruni fa aghfira lah, nani aliyenikosea niombe msamaha nimsamehe. Unaona ndugu zangu, kuna hali ambayo ukiitizama wallahi inashangaza. Unapomwona ambaye siye muhitaji ndiye anawatafuta wahitaji. Yaani ni hali ambayo Warundi tunasema ngo birasigu ubwenge, akili haikubali. Allah ndiye ateremke kwa ajili yangu mimi na wewe kila siku wallahi, na kila siku anateremka na kukuta umelala, na unajua kwamba atateremka, unalala, anakusubiri mpaka alfajiri na chomoza, hawamki, na kesho anarudi na hawamki. Kuna nini Waislamu? Kuna nini waja wa Allah? La wallah. Ndio maana Rasul akasema kwamba kisimamo cha usiku ni sharaful mu'min. Katika hadithi nyingine, dabu salihin, ndo mwenendo wa waja wema. Dabu salihin, waja wema ndo wakati wao. Usiku ndugu zangu, jua limezama, giza limetanda, milango imefungwa, rido zimeteremshwa, watu wanakoroma. Huyo wakati ndio wapenzi muda wao wa kuzungumza, au sio? Hata mwenye yuko Ulaya na mpenzi wake yuko Burundi hawalali kwenye simu, halo, ongea masaa 5 mpaka maneno yanawaishia, wanabaki kwenye mambo poa. Sasa ndo hivyo, hawana lingine la kusema, lakini hawaachani. Aina almu'minun, waaminifu wako wapi? Kwa Allah. Allah anateremka, unalala. Ama tastahi, mroho yako unasikia ajabu na huzuni kweli, hausikii haya, hausikii haya. Watukufu Islam, ni jambo linatisha kwa kweli. Acha kidogo tutoe tofauti baina salati almaktuba wa qiyami layl. Tutoe tofauti baina ya swala za faradhi na kisimamo cha usiku. Njoo pamoja nami twende kidogo kidogo. Hal taalam alfarqa baina salati alfarida wa qiyami layl? Muulizaji anauliza, je, unafahamu tofauti baina ya swala za faradhi na kisimamo cha usiku? Kalamun takshairu lahu alabdan, ni maneno ndugu zangu kwa zile roho ambazo bado zingali na uhai, utasikia mwili unasisimka, mwili unatikisika, tofauti akayoisikia. Tuanze tofauti ya kwanza, twende taratibu ndugu zangu Waislamu. Kabla ya kuzungumzia tofauti, kuna kitu kinaitwa bitaqatu da'wa min rabbil alamina. Kuna invitation solennelle, kadi rasmi kutoka kwa Mola wa walimwengu. Kuna waja wake ambao wako nazo invitation. Sikiliza, inna salata almaktuba Nidauha bisauti lbashar, hakika swala za faradhi, wito unaotumika kwenye swala za faradhi ni wito wa sauti ya binadamu. Hayya ala salah, hayya ala falah. Nidauha bisauti lbashar, wito wa swala za faradhi kwa sauti ya mwanadamu. Amma qiyamu llail, ama visimamo vya usiku, nidauha min rabbil bashar, wito wa visimamo vya usiku sio binadamu, ni wito unaotoka kwa Mola wa viumbe, Allah pekee. Ndiyo maana utashangaa pamoja nami, wallahi kuna waja ambao akilala usiku haamshwi na alarme, la, hangoji kuweka soneri, la, yuko musingizi, tunasema kwa lugha yetu wa mamba, usingizi wa hali ya juu. Saa 9 ikifika bado dakika 2, bado dakika 1, saa 9 sawa sawa, utaona tu yuko kitandani anainuka kama kwamba ameshtuliwa, akitizama saa, saa 9 bado dakika 2. Allahu akbar, Allahu akbar. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu lfitana. Allah ana waja wake, ndugu zangu, wenye busara, wenye akili, kwa maana ya akili. Talaqu dunya, dunia waliipa talaka, hawana shida. Wa khafu lfitana, wanaokopa fitna za hii dunia. Hakuna kungoja kuamshwa na alarme. Na kuna mwingine ameweka alarm inanguruma, inapiga fujo, ye mwenyewe aliyeiweka hafungui macho, anainua mkono, anaizimisha na anaendelea na usingizi. Mahrumun, katika wale ambao walionyimwa mazuri kutoka kwa Allah. Allah, tunakuomba utuhurumie, usitujalie miongoni mwa hao ya Rabbal alamin, walionyimwa. Allah anateremka kila siku, haupo mpaka anarudi nyuma. Wallahi, delegation kabambe inarudi, walioandikwa katika vitabu, huyo usiku haumo. Ama tastahi. Ndugu zangu Waislamu, tofauti ya pili, salatul maktuba nidauha yasmauha kullul bashar. Swala za faradhi, swala tano, wito wake unasikilizwa na viumbe vyote, hata makafiri wanasikiaga adhana, bali kuna makafiri wenyewe wanaamshwa na adhana kwenda kwenye shughuli zao. Walishaga jalia adhana ndo kitu cha kuwaamsha. Bana, mimi bana, nikisikia tu Waislamu wanasema Allahu Akbar, najua bana saa zangu zimefika. Ni wito ambao viumbe wote wanasikia. Wa salatu thuluthi al-akhir, ama swala ya ile thuluthi ya mwisho, qiyamu llail, istash'ara nidauha ba'dul bashar, wanahisi wito huo baadhi ya watu tena wadogo ndo wenye kuhisi wito huo, yuko musingizi. Kama ingewezekana kutumia lugha tungesema utawaza kuna malaika pembezoni wanawaamsha taratibu taratibu Mtu yuko musingizi wa mbali, kama kwamba anahisi labda kuna kitu kinamshtua. Mnada wa Allah unazungumza ndani ya nafsi yake, unamwona mtu anaamka tu. Allah akasemaje, ndugu zangu Waislamu, ndani ya Qur'an katika Suratu Sajida aya 16 na aya 17, Allah akasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfa yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Huyo ni ujumbe wa Allah. Sikiliza, tatajafa junubuhum anil madaji', mbavu zao hao watu wa usiku, mbavu zao zinaamka kutoka kwenye vitanda vyao. Yad'una rabbahum, kwa ajili ya kuzungumza na Mola wao, kwa ajili ya kumuita Mola wao, kwa ajili ya kumbembeleza Mola wao. Khaufa wa tamaa, hayo wanayafanya kwa hofu ya kuogopa adhabu yake na tamaa na kutaraji mazuri kutoka kwa Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale tuliyowapa wanajitolea. Allah akasema, sikiliza hii sehemu ya 17. Tuna kitabu wallahi, ndugu zangu Waislamu, tunacho kitabu. Sikiliza, Allah akasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi za waja hazijui kile ambacho Allah alichokificha katika vitu vya kuburudisha nafsi zao. Hii aya imekuja chini ya wale wenye kuamka usiku, na wenye kuamka usiku, ndugu zangu, ni ibada ya kujificha ya siri. Kwa kuwa ni ibada ya siri, Allah akaweka malipo ya siri kwa hao watu. Fala ta'lamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi haiwezi ikajua kile ambacho imeandaliwa katika vitu vya kufurahisha macho yao, za kuburudisha nafsi zao. Jazaan bima kanu ya'malun, haya yatakuwa ni malipo kwa wale walikuwa wakiyafanya. Allah, watu wenye kuamka usiku kwa kuwa wamefanya ibada za siri, kuna malipo ni siri, watapigwa surprise siku ya Kiyama. Allah tujalie miongoni mwa hao. Surprise kutoka kwa Allah, surprise kutoka kwa Allah. Hal anta min haula, umo miongoni mwa hao Muislamu, umo miongoni mwa hao wanasubiri hizo surprise. Allah amekataa kuzisema, amekataa, amekataa. Na hakuna jambo lenye kufurahisha kama surprise. Hata kakitu kadogo kanashtuaga. Surprise itakuwaje? Surprise ya Allah. Watukufu wa Islamu, hayo kayasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Al-Jawziyya rahimahullah anakwambia Allah amewaandalia watu wa visimamo vya usiku surprise, jazaan bima kanu ya'malun, malipo sawa na yale kazi kwa kifaulu. Huo ndio wito wa swala za faradhi. Wa salatu thuluthi al-akhir min al-layli nidauha, ama wito wa swala za usiku ni Allah. Ile hadithi tumesema mambo matatu, hal min sa'ilin fa'utiya, Yuko wapi mwenye matatizo anieleze? Ndio wito wa visimamo vya usiku. Allah mwenyewe. Yuko wapi mwenye matatizo anaambie, niko tayari kumkidhia shida zake. Yuko wapi mwenye dua zake niombe, niko tayari kukujibu. Yuko wapi aliyenikosea niombe msamaha, niko tayari kukusamehe. Huu ndio wito wa kwenye qiyamul layl. Ndugu zangu Waislamu, na huyo wakati umelala, umelala, umesinzia, umesinzia kama mzoga wallahi. Tofauti ya nne ndugu zangu, as-salatu al-maktuba yuaddiha aghlabu al-muslimin thuluthi al-akhir. Ukichunguza swala ya sehemu ya mwisho ya usiku, yuaddiha man istafahu Allahu minal mu'minina, wenye kuiswali hiyo swala man istafahumullah, ni wale wenye Allah kajichagulia ye mwenyewe. Amka na we amka na we amka na we amka, njooni tuongee. Ni roho ambazo zinamtafuta Allah, ni roho ambazo zina hamu ya Allah, ni roho ambazo zina shauku ya Allah. Usiku yeye mwenyewe anazitafuta, amka amka amka, anazipa na nguvu. Hata mtu amelala na mchoko hali ya juu, Allah anakupa taufik, unaamka, unaamka. Tunao vijana wanyanyua vyuma, anyanyua vyuma tana poitrine bombe, kifua kimevimba na kuja kusali amevaa kaoshi, haijulikani kama unataka kumuonyesha Allah kifua, ndio haijajulikana. Kuja kusali mtu amevaa kaoshi, ananyanyua matoni na matoni, lakini usiku shuka ya kilo 1 au kilo haifiki, hawezi akainyanyua ile shuka amke kwenda kuongea na Allah, hawezi kuamka usiku. Ndugu zangu, wale wenyewe Allah anachagua. Hebu jitizame na wewe umo. Allah amewasifu hao katika surati Dhariyat aya 17 na 18. Msikilize Allah anavyosema, ma yahjahun kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, hawawezi kukubali usiku wote umalizike bila kuongea na Allah. Wa bil ashar hum yastaghfirun, na ukifika ule wakati wa kula daku mwishoni mwishoni, karibu ya alfajiri, ndo anainua mikono kumwomba Allah msamaha baada ya visimamo virefu. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Aina anta ya akhi, wewe uko wapi ndugu yangu Muislamu? Tofauti ya tano ndugu zangu, as-salatu al-maktuba rubbama yusalliha ba'duhum riyaan kula. Kwa hivyo unamtinga mzee akiingia, tunaona kuja unasali karibu yake, mnagusana miguu, akikutizama na kuona, yani unamuonesha nimekuja, lakini mroho hamna kitu. Ni wangapi wenye kuja kusali kwa ajili ya kutafuta kazi? Anajua kuna tajiri anapenda kusalia huyu msikiti, na yeye anakwenda pale anasali karibu yake, na kabla ya kusali anamtolea na salamu kabisa. Kisha kesho asubuhi ndio anaenda kwenye idara, anamkumbusha, mimi ndio ule kijana tulikutana wote jana msikitini. La haula wala quwwata illa billah.
Swala za faradhi kuna baadhi wanazisali kwa riya. Amma salatu laili, ama swala za usiku, fala yusalliha ahadun illa khufyan khalisatan lillah. Swala za usiku haisali mtu isipokuwa kwa siri, tena anakuwa amesali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Usiku wa manane ameamka kwa ajili ya kuzungumza na Allah tabaraka wa taala. Sio sisi nakuwa swala unakuwa nafasi ya kupigia mikuki yani eti ya subhanallah. Unaingia msikitini kuswali kwa maslahi ya dunia, maslahi ya dunia ndio kuja kusali. Swala za usiku waliochaguliwa na Allah wako mbali na hiyo sifa, wako mbali kabisa, wako mbali. Tofauti nyingine ndugu zangu, as-salatu al-maktuba yamtaziju fi addaiha tafkirun bimashaghili dunya wa wasawisi shaitani. Swala za faradhi mara nyingi mtu anaitekeleza, unakuta ndani yake pamejazwa, pamechanganyika ndani yake fikra za shughuli za kidunia na wasiwasi wa shaitani. Ama salatu thuluthi al-akhir, ama swala za usiku, fahiya al-inqita'u ani dunya wa bina'u dari al-akhirah. Ama visimo vya usiku ni mtu kuipa nyongo dunia, kujikata na kujiweka mbali kabisa ya dunia ili abaki na Allah peke yake. Watu wanakoroma huku, wapenzi wanazungumza huku. E, naam, wallahi wanazungumza. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, valere ya mtu, thamani, daraja ya mtu usiipimii kwa vitu, ambao ndio mzani wa watu wengi leo. Anaweza akaja tajiri kilioni, anatoka mgari, watu karibu zaidi ya 20 wanasimama wanamkaribisha aikae kiti, eti kwa ajili wanajua ni tajiri. Na ukaja wewe shekhe kilioni, hasimame hata mtu hata umoja, bali unaona watu wanatamani, shekhe, naona viti ndo hakuna bana, naona viti ndo hakuna bana. Mwendo mnatufundishaga subira, basi astaghfirullah. Kuna watu ndugu zangu, unamuona ni mtu wa kawaida, lakini usiku ni mtu mwingine. Ni katika wale waja Allah aliwachagua. Ibnul Munkadir rahimahullah, katika salafuna saleh, aliingia katika mji wa Madinati Munawwara wakati wake mchana, akakutana watu wamejikusanya kwa min ajili ya kuswali salatul istisqa, swala ya kumwomba Allah ateremshe mvua. Mji mzima wamejikusanya, watu waliomba dua, wanadondoa machozi, lakini waliondoka uwanjani, wallahi hakuna hata tone limoja la maji, hakuna hata tone moja ya mvua iliteremka. Yeye alikuwa ni mgeni. Usiku hakuna mahoteli zama hizo, na waja wema hana shida ya kwenda kulala hotelini, kajendea zake msikitini akalala usiku. Saa ngapi? Mtu wa kawaida. Ibn Munkadir anamsikiliza huyo jamaa, hakumuona kama yumo msikitini, anamsikiliza. Dua yake ikamshangaza. Anamaliza kusali rakaa mbili, anainua mikono, anaambia Allah, watu wamejikusanya mji mzima wanaomba mvua, wanatoka uwanjani bila kupata mvua. Allah, mimi sitoki hapa mpaka uteremshe mvua. Mama, mnasikia hiyo dua eti? Hala, Ibn Munkadir akasema naonekana huyu jamaa kidogo zimecheza huyu, ni lazima unaomba au unalazimisha?
Sisitiza Allah, sitoki mimi hapa mpaka uteremshe mvua. Wallahi, anasema huyu mwanachuoni hakuteremsha mikono, wa ila radu zimeanza kupiga na mvua inateremka. Rakaa zake mbili tu za usiku, anamwambia Allah teremsha, Allah teremsha. Ni ule wakati wa kumwambia Allah shida, anajibu. Ndio ule wakati umelala. Bibi kizee mmoja alikuwa akiamka usiku, akiamka kusali usiku, akimaliza swala za vipimo, akaambia mimi sina tatizo hata moja, lakini hadithun sahih kutoka kwa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba usiku Allah huwa anauliza nani mwenye matatizo aniambie nimtekelezee matatizo yake. Namwambia Allah, mimi nayo. Nani aliyenikosea niombe msamaha? Namwambia mimi. Yaqin, yaqin, ni kweli Allah yuko anasema na yeye anajibu. Hizo ni ambiance za watu wenye kuamka usiku. Subhana muqallib alqulub. Ndugu zangu Waislamu, visimamo vya usiku ni kujikata kabisa. Dunia unaitupilia huko, unabaki unazungumza wewe na Allah tabaraka wa taala. Fikra zinakuwa ni nyingi sana, mara nyingi kwenye swala za mchana. Tofauti nyingine, as-salatu al-maktuba rubbama tuaddiha. Usishangai swala za faradhi, kuna wakati mtu anakuja kuiswali lituqabila ahadan fil masjid, kuna rendezvous mko nayo na mtu. Eh bana, mbona unaenda kusalia Bwiza? Kuna mtu niko na ahadi naye, tutakutania wapi? Msikitini. Unaunganisha, sio dhambi wala mna makosa, sio dhambi wala mna makosa. Rendezvous ya kukutania msikitini, likai tuqabila ahadan fil masjid, ili mbadilishe maneno muongee. Bainama salatu thuluthi al-akhir, hali ya kuwa swala ya usiku tuaddiha likai taanisa bihadithin maa Allah watatakallamu ma'ahu watatakallama ma'ahu. Lakini swala ya usiku unaamka ili uzungumze na Allah, mnakaa mnaongea naye, umweleze shida zako na matatizo yako. Na ndio maana inapendeza kwa wenye kuamka usiku, usiombi dua zile za kuficha. Yaani kuna mtu anaomba dua, unawaza ni kama vile kipoto amekaa tu hivi, unaona midomo yangu haitikisiki. Sasa jamaa, uko unafanyaje? Swala za usiku ni munajaa, mnanongona na Allah. Nakushukuru Mola wangu, nimeamka usiku, umeniwezesha wewe. Mimi nilikuwa sistahili kuamka usiku kwa yale ninayokosea, lakini kwa mapenzi yako Allah umeniamsha. Nakushukuru Mola wangu kwa ukarimu wako ya Arhamar Rahimin. Allah, ni kweli mimi nina mengi miongoni mwa makosa, lakini hukujali yote, umeniamsha ili mimi na wewe, ili nipate fursa ya kuongea na wewe. Munajat, toa sauti unaisikia wewe mwenyewe, sio umekaa tu hivi. Toa sauti, ongea na Allah. Halafu wakati wa kuongea tumikisha dhamiru almukhatab, deuxième personne yuko mbele yako, hapana troisième personne. Usitumikishi dhamiru alghaib, hapana. Eti ni unaongea kama mwenyewe hayuko mbele yako. Yuko Sheikh, yuko mbele yako. Hadithun sahihi, Allah ameteremka tena, ameteremka kwa ajili yako. Amka, mwambie direct live.
Hiyo ni fursa tunayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi wa funika qumil layla, qumil layla, amka, simama usiku, illa qalila, basi hata muda mdogo, nisfahu, au gawe mara pili, au inqus minhu qalila, au punguza. Ona balance, ona mzani Allah anamwekea Mtume Muhammad, au zid alaihi, au zidisha hapo. Waratili lqurana tartila, isome Qurani kwa taratibu, kwa utulivu. Ongea na Allah. Aina ant, unakuwa uko wapi Muislamu? Wallahi, qulubun qasiyatun, roho zishakuwa ngumu. Fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, huwezi ukasimamisha na mawe, utakuwa umeyadhulumu mawe. Fahiya kalhijara, zimekuwa ni ngumu hata zaidi ya mawe. Waja wa Allah, waja wa Allah, tuna matatizo. Usingoji siku ya shida ndio unaweza kumtafuta. Sauti yako inatakiwa izoeleke usiku baina ya malaika, izoeleke sauti yako. Addu'a fi salati almaktuba. Namalizia malizia darsa langu ndugu zangu, dua katika swala za usiku, rubama yujab, katika swala za kawaida, rubama yujab, inawezekana ikajibiwa, inawezekana, kondisioneli hiyo, inawezekana ikajibiwa by ahadi, ahadi kwenye swala za usiku. Wewe umelala, lala shekhe, lala, ni maiti hizo zimelala. Salatu thuluth al-akhir, swala ya usiku ndugu zangu, sehemu ya mwisho ya usiku. Salatu thuluth al-akhir la yuwaffaqu bilqiyami biha illa man arada Allahu an ya'anisa bilhadithi ma'ahu li'annahu min aqrabi albashari lahu. Swala ya usiku hawezi kuwezeshwa mtu mpaka akapata nguvu ya felicitation, congratulation, mabruk, hongera liman hasala ala bitaqati rabbil izzati wal jalal. Hongera kwa mwenye atakayopata hiyo invitation ya kuwa anaamka usiku akaishi nayo kila siku usiku anaamka, nimearifiwa na Allah, hani lak, hongera. Watakaoamka lijulusi baina yadai llah, kuamka ili kukaa kwenye baraza ya Allah, baina yadaihi wa samai hadithihi, na kuyasikiliza maneno ya Allah, unayasoma unayasikia, wataladhudhi. Allah akikuamsha usiku, tumikisha tabia ya watoto, tumikisha lugha ya watoto. Fatiflu idha talaba shay'an, kwa kuwa mtoto akitaka jambo lolote lile, walam yuta, kisha hakawa hajapewa hilo jambo, bado hajapata, baka, huwa analia, hata yaakhudhahu, haachi kulia mtoto mpaka anahakikisha kile kitu iko nacho mkononi. Fakun anta hadha tifl, chukua nafasi wewe ya huyu mtoto. Unaamka usiku, dua za machozi, dua za machozi, halafu usikie majibu yake. Sheikh Abdurrahman Al-Hiyani hafidhahullah, huyu shekhe nilikuwa namsikiliza, akasema kwamba amesikia kisa mwenyewe kikamstaajabisha, akakieleza, na mimi napenda tukichangie, kwamba kijana ambaye aliumwa miaka mingi sana, kenda kwenye hospitali zile zenye kwa maana ya hospitali, akasafiri nchi za nje, madakta wale wa hali ya juu, specialisti wa hali ya juu, Maradhi akashindikana, akabaki amelala kitandani. Siku moja usiku ameamka tu usiku, akauliza nafsi yake, tazama saa 9, si ndio saa zenye Allah ameteremka hizi? Mimi nimeshahangaika maskini kwa binadamu, nimeshatembea. Akaamka akatawadha. Wallahi, anaeleza mwenyewe shekhe, nilivyofika kwenye sijida sijui machozi yalitoka wapi. Nikamwambia Allah, nimeteseka muda mrefu, halafu mlango wako nimekuwa nimeukimbia, nikaenda kubisha hodi kwenye milango ya viumbe, sijapata jibu mpaka leo. Mola wangu, leo niko mlangoni kwako Allah, leo niko mlangoni kwako Allah. Kama kwamba anamwambia Allah, nimeshaona ukali wa hasira yako, na kuomba Allah unionyeshe upana wa huruma wako. Sasa hasira yako nimeshaiona, nionyeshe huruma wako. Alfajiri, ndugu zangu Waislamu, anamaliza kusali akaenda kulala baada ya swala alfajiri, ni mzima, anapumua. Alivyoamka alikuwa hana hata uwezo wa kusimama. Aliamka mwenyewe anasimama, anaenda adabuni na akarudi. Watu wanamuuliza, akawaambia sielewi chochote, lakini rakaa zangu mbili fi jawfi layl, rakaa zangu mbili usiku wa manane. Ni haya tu ndugu zangu Waislamu ambayo nilikuwa nimeandaa katika siku ya leo, nikimwomba Allah atupe mazuri duniani na akhera.
Sheikh Swali nataka kuulizia hapo,
Assalamu alaikum.
Haya yake ndugu zangu. Naam.
na niwe katika kuhusu ni dua gani ambayo unaipendeza zaidi sana kuikariri na kuirejelea sana wakati ambao uko
Ni dua gani ambayo mtu anapenda sana kusoma? Ya kwanza ni ile ambayo alitufundisha Mtume katika mwezi wa Ramadhani, tunaisomaga Allahumma hdina fi man hadait. Aliichagua mwenyewe akaiweka kwenye kisimamo, na si twende na hivyo. Kisha we mwenyewe unazo dua zako ambazo unazo shida, ni vizuri, lakini Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ni muhimu sana. Hey Allah, wewe ni mwingi wa kusamehe na unapenda msamaha, na kuomba na mimi unisamehe. Tena
Maswali mawili ya nyongeza.
ndio
Ningependa, kuna aya moja iliyosema kwamba yuqalu min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Kidogo sikupata tafsiri vizuri, lakini imenitia ladha katika kichwa. La pili, katika pindi ambapo unaomba dua zako, je, inaruhusiwa kumtaja kumwashiria fulani katika maombezi yako? Kwa mfano, kumweleza Mwenyezi Mungu, umempa fulani nilikufaza, lakini mimi nakufahamu Mwenyezi Mungu, naamka najipiga, lakini mbona hujanipa? Je, ni siri la gani tena?
haipendezi dua kama vile nani. Kwa nini mara nyingi? Kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, imekuja katika hadithi ya Mtume ya kwamba amejalia kwamba ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, kwamba dunia ni jela kwa mwaminifu na ni pepo kwa makafiri. Ikaja katika hadithi nyingine, inna Allaha yu'ti dunya liman yasha, anampa dunia yake amtakaye yoyote yule, hata kafiri anampa, lakini anampa dunia yoyote yule, lakini hampi akhira isipokuwa yule ambaye amemchagua tu. Kwa hivyo dunia haisumbui sana, lakini unaweza ukaomba mfano hivi: Allah, mimi nina matatizo mazito, lakini matatizo yangu hayajafikiria matatizo ya Yunus aliyekuwa ndani ya tumbo la samaki, lakini ulimtoa mle ndani ya tumbo. Hajafikiria matatizo ya Mtume Musa ambaye alikuwa mbele yake ni bahari, ila ulimpasulia njia. Hajafikiria matatizo aliyokuwa nayo nabii alivyokuwa ndani ya pango, washirikina wako juu, lakini ulimfungulia njia. Unatumia lugha kama vile hiyo katika kuzungumza matatizo yako, inapendeza zaidi.
Tafsiri ya aya.
Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa usiku ni kidogo yani qalilan ma yahjaun, ilikuwa ni kidogo ndo wako macho yani, lakini muda mrefu wako katika usingi, katika ibada. Halafu bil ashar, ule mwishoni al ashar Ndio wakati wa kula daku, wakati wa sahur. Hum yastaghfiruna, walikuwa wanatumia saa kumwomba Allah msamaha. Yani walikuwa na muda mdogo tu ambao walikuwa wao katika maisha yao ndo wanalala usiku wao, wanalala kidogo, bi maana muda mwingi wanakuwa katika nini? Katika visimamo. Na ndio utafika unaona visimamo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasoma rakaa moja surati al-Baqara, surati Ali Imran na surati Nisa. Surati al-Baqara aya 286, Ali Imran aya 200, surati An-Nisa aya 100, mpaka miguu inapasuka, damu zinachiririka. Aisha anamsikilia huruma mme wake, mbia mbona unajisumbua sana? Mtume anamwambia afala akunu abdan shakura. Aisha, hautaki niwe mja mwenye kumshukuru Allah? Mangapi Allah amenipa na mimi na wewe ni mangapi yenye Allah ametupa? Kwa nini ndugu zangu sana? Tuchukue ulizo la mwisho tusali. Ena.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Langu la kwanza ni kama mwongozo. La pili ni swali. Swali la kwanza manake kesi yangu mimi niliwahi kupitishia. Manake ni mke wangu aliolewa bila kujikuluhu, baadaye akanirudishia pesa. Sasa mimi namuonea huruma kwa sababu washote niliulizwa, ananiambia hiyo sio ndoa, ilikuwa ndoa. Je, hapo nitaka mimi nifanye aje kusema nishamsamehe, nifanye aje kusema hii ndoa iwe sahihi?
Kwa ufupi mwambie inshallah tutafute. Mnaongea naye?
Yaani naongelea na yeye salamu, tunaongea naye.
Ni vizuri mshauri, mwambie tutafute inshallah.
Hiyo naijua ni ile kesi.
Inshallah taala. Mwambie atutafute inshallah.
Jua tu umesha niambia kama haikuwa ndoa. Hii duka langu pale nyuma jua niandika Salafia. Lakini niandika Salafia kwa kujua kuwa Salafia ni watu walio wema wa zamani, waliopita zamani wema kufuata njia ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini juzi hapa darasani nilisikia hapa, nilikuwa darasani juzi na waza na wewe ulikuwa. Kuna shehe alitokea akasema ni kakundi ka Salafia kamejileta. Nikapata wasiwasi kwamba ni kakundi, maana yake sio hatuko sahihi maana yake. Sasa nitaka tutie kwa kweli tutie vizuri hapo.
Salafia sio kundi, salafia ni manhaji, ni njia waliopita wema waliotangulia. Ndio tunaambiwaga sisi kutaka kuifahamu dini ni kitabu na sunna, halafu cha kutusaidia ili tuifahamu tuchukue fahamu waliotumia wale waliotangulia, yani ndio nasema kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hivyo hauja katika alama za nzuri kwenye visimamo vya usiku ni msisimko na kusikia utulivu ndani ya nafsi na machozi kutoka bila hata wakati mwingine kujitambua. Wamezungumza baadhi kwamba hizo ni katika alama nzuri. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa ma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.